Naitwa Omari Kipanga, ni mbunge wa jimbo la Mafia, lakini naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Leo tumekuja kutembelea mradi wetu huu ambao unajengwa hapa eneo la Kikuletwa, ambao uko chini ya chuo chetu cha ufundi Arusha. Mradi huu ni miongoni mwa miradi minne ambayo inatekelezwa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Miradi hii minne yenye jumla ya thamani ya dola za Kimarekani 75,000 sawa sawa na zaidi ya shilingi bilioni 200. Ni center ambazo tunajenga, tunaita Center of Excellence au vituo vya umahiri. Katika miradi hii ya vituo vya umahiri tunajenga hapa Kikuletwa, ambapo kitakuwa ni kituo cha umahiri kwa ajili ya uzalishaji wa nishati jadidifu. Hapa Kikuletwa tunajenga chuo hiki ambacho kitakuwa na mabweni pamoja na madarasa, lakini vile vile tutakuwa na karakana. Ni kituo cha umahiri ambacho tutazalisha wataalamu ambao watashughulika haswa haswa na masuala ya uzalishaji umeme kwa kutumia maji. Tunafahamu kuna mradi wa maji ule wa bwawa Mwalimu Nyerere, nadhani wote mnaufahamu, na hivi sasa umeshaanza kuwekewa maji kwa lengo la kuhakikisha kwamba umeme pale unakwenda kuzalishwa. Lakini je, wataalamu wa kuendesha mradi huo wanatoka wapi? Kwa hiyo sisi kama wizara, kama serikali tunasema lazima tujipange kuhakikisha kwamba miradi hii inafanikiwa, ikiwa pamoja na huu, kuhakikisha kwamba ifikapo 2024 vituo hivi vyote vya umahiri katika maeneo hayo niliyoyataja vyo vimekamilika, ili wataalamu wao waweze kupata utaalamu au waweze kufundishwa ili taifa letu liweze kuwa na wataalamu wa aina hiyo. Kwa hiyo leo tumefika katika eneo hili, nadhani tumezunguka maeneo yote, mradi unaendelea vizuri. Tuna wakandarasi wawili ambao wanajenga eneo hili. Upande wa kwanza tuliona mkandarasi CRJE ambaye yeye atajenga mabweni pamoja na majengo mengine ya wenyewe wanasema ya adult. Lakini kwa upande wa mkandarasi wa pili ambaye ni Salem Contractor, ni local contractor, tumeona kule atajenga yeye madarasa pamoja na zile karakana zetu. Kwa hiyo mradi uko kwenye hatua nzuri. Tuwashukuru sana wakandarasi, lakini tuwashukuru sana sana wasimamizi wa mradi huu. Na sisi kama wizara, kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha lile fungu la fedha ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshalitoa zaidi ya bilioni 200, pale zitakapokuwa zinahitajika kuja hapa zinaweza kuja kwa wakati. Kwa hiyo niwaondoe hofu, fedha zipo, Mheshimiwa Rais ameshaidhinisha, na sisi kama wizara tutasimamia kwa uadilifu na kwa umakini mkubwa kuhakikisha kazi hii ndani ya miezi 12 tuliyopanga ni kweli inakamilika. Tunafahamu kwamba kazi hii ilianza tarehe mwezi wa 10 mwaka jana, na ifikapo mwezi wa 9 mwaka huu majengo haya yote niliyoyataja yatakuwa tayari, na ifikapo mwezi wa 11 wakati tunadahili wanafunzi wale wa mwaka wa kwanza, tunaamini majengo haya yataanza kupokea wanafunzi kwa lengo la kuhakikisha sasa mambo yanakaa sawa sawa, lakini wataalamu wanaanza kupatikanika kutoka katika maeneo haya.